Neno kutubu ni metanoia. Kila sehemu unapoona Biblia imeandikwa tubuni, tubuni, ni neno metanoia Kigiriki. Neno metanoia ina maneno mawili, meta na noia. Meta maana yake change, noia maana yake think, maana yake mabadiliko ya nini?
Ya fikra,
Unavyo think. Kwa hiyo Mungu anaposema tubuni, anasema badilisheni namna ambavyo akili zenu zimekaa, mnavyofikiri katika mambo. Kwa hiyo neno kutubu ni metanoia ambayo maana yake badilika.
jinsi ya kufikiri.
Sawa?
Amen.
Ukisoma Biblia unagundua kitu kimoja. Mtu anafikiri kwa kutumia nini? Ufahamu wake, si ndio?
Yes.
Twende kitabu cha Yeremia 17:9.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Anaongelea moyo gani hapo? Biology ndio inasema, science ndio anatuambia moyo ni huu unaopiga tiki. Hivi unajua mtu akifa, sawa? Huu moyo huu unaweza ukawa unaendelea mtu amekufa.
Amen. Amen.
Akili tu, ubongo, dakika 7 baada ya kukata roho mtu kufa, ubongo huo unaendelea kufanya kazi, una replay kila kumbukumbu yako nzuri unayojua uliifanya duniani. Na moyo utakuta unaenda unapungua mapigo, ila mtu kasha kufa, unapungua mpaka unafika sehemu. Kwa hiyo moyo unaacha kudunda kwa vile mtu kafa, sio moyo unaacha kudunda ndio unakufa.
Amen. Amen.
Kwa Mungu anaposema moyo una ugonjwa wa kufisha, hamaanishi wa nyama, anaongelea mwingine.
Amen.
Ukisoma Mithali sasa hiyo ndio 23:7.
Mithali 23:7 Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake
Ndio. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo,
ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Kula kunywa. Unaona lugha mbili zimetumika hapo, nafsi, moyo. Anaongelea kitu hichi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Huyo mtu anasema kula na kunywa, kwamba enjoy, lakini moyo wake haupo na wewe.
Amen.
Kwa huyu ni mtu wa ndani, sehemu ambapo wewe unaweza ukaamua, sawa?
Amen.
Ndio Biblia inamuita mmoja, inaweza kuita moyo, ikaita nafsi muda mwingine, muda mwingine ikaita uelewa au fikra. Kwa hiyo Biblia inaposema moyo una ugonjwa wa kufisha, anaongelea fikra ya mwanadamu. Ndio alichokiongelea Yesu alivyoulizwa kula nguruwe na vitu fulani ni najisi, akasema hivi, hamna kitu ambacho mtu anakiingiza ndani yake kina unajisi, bali kimtokacho mtu.
Amen.
Kinatoka wapi hicho kimtokacho mtu? Kwenye hii sehemu aliposema kuna ugonjwa wa kufisha, kwa sababu kilichomjaza ndani ndio kinachotoka.
Amen.
Kuna mahali kuna vitu vinakaa, kuna mahali kuna uelewa unakaa, kuna mahali kuna fikra ambazo umeziweka zinaendesha maisha yako.
Yes. Yes.
Sasa hapo ndio ambapo tunahitaji mabadiliko.
Amen.
Kwa sababu msifungamane na namna ya dunia hii, bali kwa kubadilishwa nia zenu au fikra zenu. Ndio lengo. Lengo la Injili ni kubadilisha fikra za watu. Mnamwamini Mungu kwamba ni mmoja, mnafanya vizuri sana, na mapepo yanaamini na kutetemeka.
Yes. Amen.
Yamekuzidi yenyewe hadi yanatetemeka.
Yes.
Kwa kuwa Mkristo sio tu kuamini kwamba Mungu ni mmoja, no. Kuna namna ya kufikiri ambayo kwako inatakiwa tofauti na mtu wa duniani. Ndio maana Yesu akasema kitu kimoja, akasema wengi watakuja kwangu watasema Bwana Bwana, tulifanya 1 2 3. Atasema ondoka kwangu usifaje.
Sikuwajua.
Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kwamba lengo ni mabadiliko.
Yes.
Mtu hadi yuko madhabahuni, mwingine Mkristo ana miaka miaka, lakini kama alikuwa na roho mbaya duniani, sasa hivi kaokoka ndo imezidi 2 times na haimpi shida. Kama alikuwa mchoyo, sasa hivi ndo mara 2. Kama alikuwa ni tapeli, sasa hivi ni mara 2. Aishtuki na ananena kwa lugha, yuko kanisani. Ndo huyo sasa, ndo unategemea sasa yeye ndo akusaidie wewe. Are you getting this?
Amen.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Kwa wokovu lengo ni injili inapokuja, gospel ni kubadilisha. Yesu alikuwa uwezi akakaa likatokea tatizo akaanza kwanza na kufurahia tatizo la mwenzake. Automatically ikitokea tatizo anajisikia kusaidia kwa sababu nia huku ndani kuko sawa. Ila leo Mkristo ana uwezo wa kufurahia shida yako, afu baadaye ndo akajikamata, ila mimi nimeokoka nisifanye. Nimetuma prophecy, sawa? Nilikuwa nimeongelea kuhusu ile ya Putin ya asilimia kwamba nilivyosema ikatokea.
Yes.
TikTok wamekuja pastors wananitukana. Sasa unajiuliza kwani shida yao ni nini? Sisi leo tunapomhitaji Mungu tunakumbuka na Mungu anatuhitaji wapi? Kwanza kabisa kumbuka, maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Mungu anataka nyumba. Agano la Kale Mungu alikuwa anakaa patakatifu pa patakatifu, mbali na mwanadamu.
Yes.
Saizi anataka kukaa ndani ya mtu. Kwa anapotaka kukaa ndani yako, wewe ndo unatakiwa uyield, ukubali akae, umpe nafasi hiyo.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji, wakati unahitaji Mungu akutetee, usitaki akutetee yuko kwa nje. Kwa hiyo lazima mtu anayesema ameokoka ajue, anayesema ameipokea Injili ajue sio swala la kuliitia jina la Bwana, sio swala la kusema namwamini Yesu. No, ni swala la kuhakikisha kuna mabadiliko gani ambayo huyu Yesu anasema hii Injili inayaleta kwangu. Ukitrace maisha yako unaona kuna mabadiliko.
Unasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Yako wapi mapya? Kuna watu walifanya vitu vya ajabu. Watu walipiga magoti masaa. Tunamfahamu Baba Lola, apostle kutoka Nigeria. Aliomba, alifika sehemu akasimama hivi. Anafika anasimama sehemu kuomba. Anasema tufumbe macho tuombe. Anafumba macho, anaanza kuomba. Anaenda, anaomba, anaomba. Watu wanachoka, masaa yanapita, wanachoka, wanakaa, wanamwangalia. Yeye anaendelea. Wanachoka, wanazila, usiku umeingia, wanaenda nyumbani, wakale njaa zinauma. Kesho asubuhi anakuja amesimama pale pale, anaomba tu. Masaa na masaa. Alafu kuja kusema amen. Watu wanamshangaa tena. Sio kwamba ilikuwa ni ibada, wanamshangaa ulikuwa na shida gani? Mpaka leo tunaongea, sehemu alipokuwa anaomba miguu, nyayo zipo. Hawa watu walikuwa wanajua nini katika Kristo? Leo kuna mamonk wa China hao wanavyoenda kujifunza mambo yao, sio Mungu, ila mambo yao ya kiroho, spirituality. Ana uwezo akakaa hivi, akakaa a week, wiki zima atikisiki na hali, kakaa tu hivyo. Lakini tangu uokoke mpaka leo kuomba dakika 5 kutoboa ni shida, na hamna mabadiliko ile eneo, na you are fine.
Amen. Tell us.
Babangu akiwa aliniambia kauli moja ambayo nilipokuwa kijana ilinisaidia sana kuelewa. Akaniambia kiwango kikubwa cha maisha ya dhambi kinafuatana na kiwango kidogo cha maombi ya Mkristo. The more unapunguza kuomba, the more utaponda sana dhambi.
Yes.
The more unaongeza maisha ya maombi, the more utakuta dhambi.
Amen.
Unakuta you are fine. Kwa hiyo ukitaka kujiangalia ukijua, kwa nini mimi mbona maisha yangu mbona sioni kama naona mambo yako sawa? Fuatilia mara mwisho umeomba lini? Na ukiomba unaomba muda gani? Ndio yule ambaye akifika kuomba maombi ya usiku tu, maombi ya usiku, anachukua karatasi, anaandika hapa, Bwana Yesu, naenda kulala na kushukuru kwa kunilinda, sijui nini na nini, asante kwa fadhili zako, amen. Afa anabandika ukutani pembeni ya kitanda. Kwa hakika anakuja kulala anasema, Bwana Yesu, soma pale, amen.
Amen.
Hakika anasema Bwana Yesu. Si anajua unajua kusoma bwana. Shida nipate tabia nini? Yaani kuomba kumekuwa mtihani kiasi hicho.
Amen.
Lakini kuna watu anaweza akakaa namna hii anaomba, mkamwacha hapo mpaka hataki kuondoka. Yaani mpaka kuja kumwambia bwana ule sasa. Nini shida ni nini? Na anaomba. Lakini mbona dakika 5 utoboi? Kuna nini? Mbona dakika 6 nyingi sana? Kuna sehemu panahitaji mabadiliko.
Yes.
Ndio haya tunaongea. Yaani mabadiliko, wakati wa Kristo mnafikiri mabadiliko, wokovu mabadiliko maana yake uache dhambi. Sio hivyo. Dhambi ni matokeo. Hivyo huwezi ukawa unataka, hebu mfano. Unataka usipate ugali. Si ndio?
Amen.
Kama unataka usipate ugali unavyopika, kitu gani utatumia?
Unga.
Simple. Utaki ugali, achana na unga. Chukua mchele. Sasa wewe unachukua unga unaukoroga, lakini unataka usitokee ugali.
Amen.
Ndio mtu ambaye anataka kuacha dhambi. Haombi neno hamna nini, lakini anataka aache dhambi. Wewe utahangaika mpaka kesho.
Yes.
Kila dhambi tunayofanya matokeo ya kutokuomba.
Yes.
Kwa deal na hichi kinacholeta tokeo. Kwa watu wanasema mbona hamhubiri injili, hamkemei dhambi kanisani? Mimi siwezi kukemea ugali wakati watu wanaunga, kila ninayemwona anaunga. Alafu naweza kukemea hamna ugali hapa. Si nitakesha.
Amen.
Mimi nashughulika na unga. The more watu wataomba, the more watu watakuwa na neno ndani yao. Hii ni frequency inayoshuka. Yaani neno la Mungu likae kwa wingi ndani.
Yes.
Lisipokuwa kwa wingi, utaona tu.
Very true.
Tunaelewana? Ndio change, haya ndio mabadiliko ninayoongelea.
Amen.
Siongelee ukitoka hapa tu ukimwona mtu anavuta sigara unapita pembeni, mabadiliko. Unamkopa eti unakimbia dhambi. Na haya ni maigizo.
Amen.
Eti mlaza hapa akipita akimwona dada amevaa sketi hivi anageukia huko. Mabadiliko haya. Chini sitaki kuangalia. Hamna kitu. Haya atakuwa maigizo. Ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu utakaa siku moja huko mbali. Anakuja anasimama mbele yako hivi. Utafanyaje? Utatoa macho. Huyu hapa. Lakini shida ukibadilika maana unadili na kilichopo
Ndani.